Leo nimefanya ziara usiku katika kutembelea kituo chetu cha afya cha Karatu, lakini pia nilitembelea hospitali yetu ya wilaya ya Karatu. Kubwa kabisa ni kuja kuangalia utendaji kazi wa wataalamu wetu ambao wanafanya kazi katika hospitali hizi, lakini pia ni kuwatia moyo waendelee kufanya kazi, wasiangalie mazingira, muda wala saa ya kufanya kazi. Na tunashukuru tumepita katika kituo cha afya, tumekuta wafanyakazi wote wapo katika sehemu zao za kazi na wanaendelea kuwahudumia wagonjwa. Lakini pia tumekuja katika hospitali ya wilaya pia na wenyewe pia tumekuta wataalamu wako wanaendelea kuhudumia wagonjwa na kazi zinaendelea kama ambavyo vimepangwa, madaktari wauguzi wote wapo katika eneo lao la kazi. Mimi kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Karatu niwapongeze wataalamu wote wa afya ambao wanafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Karatu kwa kazi kubwa ambayo wanafanya, lakini pia niwatie moyo kwamba waendelee kujituma kwa kazi hizi ambazo wanafanya na waendelee kujitolea. Mwisho kabisa tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio amekuwa kinara namba moja katika kuwezesha hospitali hizi kufanya kazi, hasa hospitali hii ya wilaya imewekezwa pesa nyingi, lakini pia vifaa tiba. Vifaa tiba ambavyo tumeletewa kama tulivyoona, tumepita tumekuta kuna vifaa tiba mbalimbali. Vifaa hivi pia vinawawezesha wataalamu wetu kuweza kufanya kazi kwa masaa yote 24 bila kuchoka. Vimewarahisishia sana kazi ambazo ilitakiwa ifanywe kwa mkono, saa hizi asilimia kubwa inafanywa kwa vifaa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu kwa kuweza kutuona sisi wanakaratu na kutuletea vifaa hivi ambavyo vimerahisisha kazi, lakini pia vimekuwa ni chachu ya kuweza kuponya wagonjwa wetu ambao wanakuja kuhudumiwa katika hospitali hizi.
Hutumii nguvu, yani hapo unatumia akili tu basi.
Okay.
Ni wewe na calculation zako na nini. Mwanzoni zamani tulikuwa hatuna, unapata wasiwasi hata ukimlaza mgonjwa, hata ukimpa ile nusu kaputi.
Mlikuwa mtumia ile sindano sio ya nini?
Yaani ukimlaza, ukimpa nusu kaputi huna mashine, yaani akipata ile ikipanda huwezi kumsaidia kwa sababu huna ventilator.
Oh, hauna ventilator.
Yeah. Kwa hiyo imetusaidia kupunguza kesi kama hizo.
Kupunguza kesi za nani?
Kwa hiyo yaani hata ukichoma sasa hivi una imani kabisa, akilala kizidiwa na hamia huko. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutupa vifaa na tunazidi kuwapongeza kwa sababu wanajitahidi kutoa vifaa, maana bado tunaendelea kupata vifaa kutoka serikali ya Mama Samia.
Okay.
Jicho la hospitali kila muda upo, usiku mchana unazunguka. Yeah.
Mimi hii hospitali ya kwangu.
Ni ya kwako.
Kwa hiyo
Nimeona kwa sababu unaboresha mpaka tunapata garden, watu wanalima na majani yaani nimefurahi kwa kweli.
Sawa sawa.
Karibu sana mkuu.